Kwanza hongera na ushindi ambao umeupata. Mchezo wako wa kwanza kabisa na Simba, nakumbuka limeweza kutoa sare, lakini imecheza na Yanga ameweza kushinda goli moja, na ikiwa Yanga ndio mchezo wake wa kwanza kupoteza katika michezo yake yote msimu toka uanze. Mbinu gani ambayo mmetumia leo kuweza kuwadhibiti Yanga?
Basically mimi ni mwalimu, niko hapa hapa. Alafu Yanga naijua, Simba naijua. Yaani najua madhaifu ya Yanga na mapungufu ya Yanga na ubora wa Yanga, najua madhaifu ya Simba na mapungufu yao. Kwa hiyo nilichokifanya nimejaribu kuangalia strongness zao ni zipi, tukafanyia kazi. Weakness zao ni zipi. Unajua Yanga the way wanavyocheza, wanacheza sana kwenye flank. Ukiblock flank za Yanga biashara imeisha. Ndio kitu nimekifanya. Yanga kwa sababu wachezaji wao wengi wana speed, hutaki kuwapa eneo kubwa nyuma yako. Kwa hiyo nimewanyima eneo nyuma, basi mechi nikawa nimemaliza mechi. Ndio kitu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho, kwa sababu wakijaribu kupiga, wakipiga mpira, sisi tumereceive mpira, tunaanza tunaondoka zetu. Ndio kitu ambacho tumefanya kazi. Lakini kitu kingine kabisa, strongness ya Yanga ni Kisinda. Kwa hiyo sisi tulimfanyia kazi Kisinda karibu wiki nzima tumemfanyia kazi yeye.
Wiki nzima.
Wiki nzima tumemfanyia kazi yeye, tuhakikisha kwamba huyu tukiweza kumdhibiti huyu tumeshinda mechi, na tumemdhibiti, tumeshinda mechi.
Kuelekea sasa katika mechi zenu nyingine, moto huu mtauendeleza au kwa sababu mmekutana na Yanga?
Hapana, sisi hatuchezi kwa sababu ya Yanga. Sisi hatuchezi kwa sababu ya Yanga. Tunacheza kwa sababu ya malengo ya kupandisha timu Premier League. Ndio malengo yetu. Tumekuja kucheza na Yanga kwa sababu kitu kimoja tu. Tunatafuta pressure ya kucheza away. Na Yanga ni timu kubwa na mashabiki wengi, alafu ni nyumbani kwao. Tukasema tucheze nao ili tuzoee pressure ya away. Tunaenda ugenini mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo sisi tunacheza hivi kwa sababu ya kutafuta pressure ya kucheza ugenini. Ligi daraja ya kwanza ni ngumu kuliko ligi hii ya Premier League, kwa sababu daraja ya kwanza nafasi upewi. Hakuna mtu akupa nafasi. Juu juu chini chini, hakuna mtu akupa nafasi. Na ugenini kuna pressure kubwa sana. Kwa hiyo tumejaribu kutafuta mechi namna hii ili tupate pressure. Ndio raundi ya kwanza tulicheza na Simba hapa. Lengo lilikuwa ni ile hilo. Tulivyotoka away kwenye mechi 4 tumeshinda mechi 3, tumedraw mechi 1. Kwa hiyo tumerudi tena kwa maana hiyo hiyo kwamba kwa sababu tumeona kwamba tulichokifanya tulifanikiwa, tumerudi tumefanya Yanga tena, alafu tuone hizo mechi tatu zitakuwaje.
Kwa moto huu ambao mnauwasha, mnaweza unaona kabisa njia ya taa nyeupe kurejea katika ligi.
Siwezi kuwashua moja kwa moja hilo kwa sababu naongoza, lakini bado kuna watu, kuna mechi 9 nini mkononi mwangu. Kwa hiyo baada ya mechi 5 ndo nitasema kwamba naelekea wapi, lakini kwa sasa ni ngumu kuzungumza hilo.
Mwalimu, nakushukuru sana.
Asante, nashukuru.